Tumaini yangu kwamba mzima popote pale ulipo siku hii ya 7 mwezi wa 7 mwaka 2026, siku ya Sabasaba, na siku ambayo imeshuhudia mengi katika maswala ya usalama na pia kukamatwa kwa baadhi ya wale ambao walionekana kuandamana kuhusiana na siku hii. Lakini wakati ambapo tunazungumzia hilo, pia ni siku ya ukumbi wa siasa, tukiangazia siasa za upinzani. Swali likisalia, je, ni nani ambaye atapeperusha bendera ya upinzani? Nikizungumza naye kinara wa DP ama chama cha DP anafahamika kama Justin Muturi na aliyekuwa mwanasheria mkuu kuhusiana na haya na mengine mengi. Lakini kwa sasa, mpenzi mtazamaji, jina langu Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Catherine Roda Nyamai, na pia unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook na kurasa zetu zote. Kauli yako siku zote inakubalika moja kwa moja. Ni kwamba watu 10 wamekamatwa jijini Nairobi na watasalia korokoroni wakisubiri kufikishwa mahakamani Jumatano baada ya kujaribu kushiriki katika maandamano ya maadhimisho ya siku ya Sabasaba. Ingawa hali jijini Nairobi ilikuwa tulivu kwa jumla, siku hii ilishuhudia uwepo mkubwa wa maafisa wa usalama, kufungwa kwa baadhi ya barabara na ukaguzi mkali katika maeneo muhimu ya jiji la Nairobi. Licha ya hakikisho la awali kutoka kwa polisi kuwa ingekuwa siku ya kawaida kwa wakazi wa Nairobi na pia siku ya kazi. Mwanahabari wetu Sheila Chelangat amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Lengo la waandalizi wa maadhimisho ya siku ya Sabasaba lilikuwa wazi: kuwasilisha ombi lao la kuangaziwa kwa madai ya mauaji ya kiraia na utekaji nyara katika majengo ya bunge. Lakini azma hiyo haikufanikiwa. Uwepo mkubwa wa polisi katikati ya jiji la Nairobi, ukaguzi mkali na kufungwa kwa barabara zinazoelekea kwenye majengo ya bunge ulikuwa kikwazo kikubwa kwa waandalizi wa maadhimisho haya. Jaribio la kundi moja kuvuka vizuizi vya usalama lilidumu kwa dakika chache tu kabla ya kuzua makabiliano makubwa. Maafisa wa polisi waliovalia sare na wengine waliokuwa katika mavazi ya kiraia waliingilia kati haraka, wakiwakamata waandamanaji hao na kuwaingiza kwenye magari yaliyokuwa yakiwasubiri aina ya Subaru.
Tulipofika pale Jeevanjee tulipata wamemwaga polisi kila kona. Tukaamua kwenda pale Aga Khan Walk. Kufika pale Aga Khan Walk wakaja na hizo gari zao kama 17. Tulipotoka sasa tukawacha tukakuja pale kwa Parliament Road. Hapo ndo tulipata masked people ndio walikuwa wanatu arrest. Mimi nilikuwa mmoja wao, nimefinywa hapo chini nikatoroka.
Kwa jumla watu 10 wamekamatwa jijini Nairobi, 6 katika eneo la Pangani na 4 katikati ya jiji la Nairobi. Wote 10 wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Jumatano kujibu mashtaka mbalimbali.
Watu wawache impunity. Just come and do whatever you want in the street. Unafunga street yako, unafanya vile unataka, hakuna kitu kama hiyo. Hakuna nchi haina public order. Hakuna. There must be order.
Hata hivyo, licha ya polisi kusisitiza kuwa Jumanne ingekuwa siku ya kawaida ya kazi, shughuli za jiji zilionekana kupungua sana, hasa katika saa za asubuhi, kutokana na kufungwa kwa baadhi ya barabara na kutatizika kwa huduma za usafiri wa umma.
Watu wenye wamepatiwa freedom na Article 37 kupresent petitions, ati sisi ndio mnatushika, sisi ndio mnatuona ni kama ma criminals.
Ingawa ombi lao halikufikishwa bungeni leo, waandalizi wanasema juhudi zao za kutaka uwajibikaji bado zinaendelea, wakiahidi kuendelea kushinikiza wabunge kushughulikia madai ya mauaji ya kiraia na watu kutoweka yaliyoripotiwa nchini. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.
Kazi safi, Sheila Chelangat. Maelfu ya Wakenya leo ilikuwa siku ngumu kuingia kazini au kutekeleza shughuli zao za kila siku katikati ya jiji la Nairobi. Maafisa wa usalama wakihofia machafuko ya maadhimisho ya siku ya Saba Saba waliweka vizuizi katika barabara kuu zinazoelekea katika jiji kuu la Nairobi. Mwandishi wetu Joash Onsare amelitupia jicho swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maelfu ya wafanyakazi waliokuwa wakielekea katikati ya jiji la Nairobi kwa shughuli zao za kila siku walikwama katika vituo mbalimbali vya mabasi baada ya barabara za kuingia jijini kudhibitiwa vikali.
It was so unfortunate that tunaamka tunapata residents wetu hawawezi enda town. Yet this day it wasn't unajua hata serikali yenyewe haikuita press ikainform watu hapana, msitokee, hakuna kazi leo.
Vizuizi vilivyowekwa na polisi kwenye barabara kuu zinazoingia Nairobi vilitatiza usafiri kwa abiria na madereva kwa kiwango kikubwa.
Nimetembea kutoka Muthaiga mpaka huku town juu gari yenye tumekuwa nayo imeshusha Muthaiga ikasema haifiki town, inaogopa.
Maafisa wa polisi walishika doria katika maeneo ya kuingia jijini yakiwemo Allsops kwenye barabara kuu ya Thika, barabara ya Kiambu, Waiyaki Way, Mombasa Road na ile ya Ngong Road.
Yenyewe security nimeona iko sawa. Shida ni watu wamekuwa na uoga.
Kila gari na pikipiki iliyokuwa ikielekea jijini ilisimamishwa na kukaguliwa. Polisi wanasema operesheni hiyo ilikuwa na lengo la kuwazuia wahalifu wanaodaiwa kujipenyeza kwenye maandamano kama ilivyoshuhudiwa katika maandamano yaliyopita.
We decided to do that so that we control the access. We do not deny anybody, but we control the access after screening and sieving and verification, we release you.
Huduma za usafiri wa umma pia ziliathirika pakubwa. Matatu nyingi zilisitisha safari za kuelekea Nairobi na kuishia katika mitaa ya Nairobi, kaunti jirani za Kiambu na Kajiado.
What they should do is that they have the security officers wakae stand by in case of anything. Sasa wakuje wafanye nini? Watulize amani.
Tunaomba tu whoever who is controlling hawa polisi wafungie raia kuenda kazi zao town, wafungue barabara.
Wengi wa Wakenya waliofeli kufika katikati ya jiji la Nairobi kwa shughuli zao za kila siku wamevitaja vizuizi vya maafisa wa polisi kuwa kero. Swali ambalo wengi wanajiuliza ni je, vizuizi hivi vya polisi vitakuwepo wakati wa maandamano au mambo yatabadilika? Joash Onsare, TV47, eneo la Kangemi, kaunti ya Nairobi.
Bila shaka kazi hiyo safi yake Joash Onsare inanipa pia nafasi kukuuliza swali hili: ulikuwa wapi siku hii ya Sabasaba? Na je, ulipatana na yale ambayo tunaelezea katika taarifa zetu? Maanake mimi kuingia jijini Nairobi siku hii ya leo nilikupeana kipande ama kitambulisho kuelezea ninaelekea wapi, kitambulisho cha kazi. Mimi kama Mkenya yeyote yule. Na miji yote nchini ilikabiliwa na kufungwa kwa baadhi ya barabara katika juhudi za kudhibiti waandamanaji katika maadhimisho ya Sabasaba. Chichi Josephine ana mengi zaidi.
Licha ya siku ya Sabasaba kusalia kuwa ukumbusho muhimu wa mapambano ya kidemokrasia na ulinzi wa msingi wa haki za binadamu, Wakenya wengi hawakuingia kwa urahisi katika miji mbalimbali kama ilivyopangwa. Katika kaunti ya Nakuru ni waandamanaji wachache tu waliojitokeza kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 36 ya Sabasaba chini ya uwepo wa polisi bila matukio makubwa au vurugu zilizoripotiwa.
Sisi wananchi wa Nakuru tulisema hatutaki mafarakano na polisi leo, na tuliweza kukutana katika uwanja wa Furaha Stadium. Tulikuwa na maombi ya watu wa Nakuru ya watu 300 500 hivi ili kuiombea nchi, kwa sababu hatutaki kupigana, hatutaki aibu ya kupigana na mapolisi hapa kwa barabara.
Leo na tunakasirika sana, tunasisitishwa sana na serikali kutokubali watu kutokea kuwakumbuka. Hii siku ya makumbusho tu. Kwa hivyo tunaomba.
Hali ya kawaida ilitawala katika jiji la Mombasa wakati wa maadhimisho ya Sabasaba, Licha ya makabiliano madogo kati ya polisi na waandamanaji kuhusu njia iliyotengwa ya maandamano, huku kundi dogo la waandamanaji likiandamana kwa amani katika barabara kuu ndani ya jiji la Kisiwani.
Wananchi wako na haki zao, wako na freedom zao, wako na uhuru zao ambao ni kwa sababu ya wengine ambao walitokezea. So leo tuko hapa kuwakumbuka na kuendelea kutekeleza katiba yetu. Mauaji inaendelea Kenya, watu wanatekwa nyara, watu wanapotezwa na serikali na polisi, na sisi kama Wakenya tumekataa. So tuko hapa kujenga Kenya bora.
Leo sisi tunapigania ukombozi ya uchumi, si ukombozi wa political parties and multipartyism and democracy. Hiyo ilipiganiwa na wababa wetu. Leo hii sisi kama vijana tunapigania hali ya uchumi.
Licha ya idadi ndogo ya watu waliojitokeza, waandamanaji waliapa kuendelea kuadhimisha siku hii kila mwaka hadi watakaporithika kwamba kanuni za kidemokrasia zimezingatiwa kikamilifu.
When you fight for liberation, don't listen to any politician. Do it as a passion. Yes. Manake dunia haiwezi kuja mpaka kujitokeze mtu. Usiwe mwoga. Kufa ni lazima, kuishi ni bahati.
Chichi Josephine, TV47.
Namna biashara katika miji kadhaa nchini ilisalia wazi mapema leo, lakini wafanya biashara wengi ilikuwa hali ya kubahatisha tu. Licha ya kufungua biashara, wafanyabiashara waliendesha shughuli zao kwa hofu ya maandamano. Andrine Kilemi ana mengi zaidi.
Tofauti na Sabasaba ya mwaka wa 2025 ambapo biashara zilifungwa na uporaji kuripotiwa, mwaka huu wafanyabiashara waliamua kuendelea na shughuli zao ingawa kwa tahadhari. Hata hivyo, idadi ya wateja iliyotarajiwa haikufikiwa, hali iliyowaacha wafanyabiashara wengi wakikadiria hasara.
Kama mfanyikazi wangu ananiambia kutoka asubuhi hakuna kitu ameuza, na ujue at the end of the day I'll have to pay her.
Kazi ikiwa sawa, tuseme utakuwa unanyoa like kama watu 30 to 35, lakini siku ya leo juu ni maandamano, kazi si mzuri, at least tu ni watu 10 tu nimenyoa kwa siku ya leo.
Wafanyabiashara wanahusisha kupungua kwa shughuli za biashara na uwepo mkubwa wa polisi katika barabara mbalimbali, wakisema hali hiyo iliibua hofu miongoni mwa wananchi na kuwafanya wengi kusalia majumbani.
Ukienda hapa unapata maaskari wako hapo. Kama mimi mtu wa bodaboda sasa ninaenda kutafuta wapi?
Si unaona soko zinaendelea? Soko zote zinaendelea, biashara zimefunguliwa, wao ndio wametufungia. So we don't know what's happening. Wao ndio wanarudisha uchumi nyuma.
Hata hivyo, katika kaunti ya Mombasa hali ilikuwa tulivu kwa kiasi kikubwa, huku biashara zikiendelea kama kawaida licha ya wito wa wanaharakati kote nchini wa kuadhimisha siku ya Sabasaba.
Sikujua kama kulikuwa na maandamano. Nimepiga biashara yangu kawaida na naomba tuendelee hivyo hivyo.
Naona wale ambao wanajifanya wanaandamana ni wale wa bloggers, yani wale wa human right. Unajua human right wanalipwa na NGO wa nje ili waonekane kwa TV. Kwa hivyo Mombasa leo wamekula huu kwa sababu hakuna duka imefungwa na hakuna kazi yote zinaendelea kama kawaida.
Ingawa utulivu ulitawala katika maeneo mengi, siku hii ya Sabasaba ilidhihirisha changamoto tofauti ambapo biashara zilikuwa wazi, lakini hofu na hali ya kutokuwa na uhakika ziliwazuia wateja kufika na kuwaacha wafanyabiashara wakibeba mzigo wa hasara ya siku yenye shughuli chache za kibiashara. Andrine Kilemi, TV47.
Kazi safi ya Andrine Kilemi. Na unajua Daktari Oburu Oginga, kinara wa chama cha ODM, anasema siku hii inastahili kuwa ya kitaifa. Unakubaliana? Uimarishaji mkuu wa usalama vikiwemo vizuizi vya barabarani jijini Nairobi na maeneo mengine humu nchini ulishuhudiwa leo Jumatatu na umezua ukosoaji mkubwa kuhusu kile kinachodaiwa kuwa ukiukwaji wa uhuru wa katiba wakati wa maadhimisho ya Sabasaba ya mwaka huu 2026. Viongozi wa upinzani na asasi za kiraia wamesisitiza kuwa vikwazo hivyo vimewazuia wananchi wengi kuendelea na shughuli zao za kila siku na kulemaza haki ya kikatiba ya kuandamana kwa amani. Akizungumza katika uzinduzi wa afisi ya chama cha People's Liberation Party PLP katika kaunti ya Kisii, kiongozi wa chama hicho Martha Karua amesema kuwa maadhimisho ya Sabasaba yanapaswa kufanyika kwa Amani ili kueneza na kuenzi kujitolea katika harakati za kupigania demokrasia ya vyama vingi humu nchini.
We remember fondly that it is their footsteps that gave us the Constitution of 2010. We must safeguard the gains in the Constitution. We should never be stopped from expressing our rights, our views, so long as we do it peacefully. The government should never elect blockades like they have throughout the country today. It is a shame. Let us keep peace and let us uphold our freedom.
Wananchi wako na haki zao, wako na freedom zao, wako na uhuru zao ambao ni kwa sababu ya wengine ambao walitokezea. So leo tuko hapa kuwakumbuka na kuendelea kutekeleza katiba yetu.
Kenyans in different parts of this country have witnessed disturbing incidents of excessive use of force against peaceful protesters, arbitrary arrests, enforced disappearances, injuries, and loss of life. These incidents undermine the Constitution, erode public trust in institutions, and loss of life.
Tuko hapa solidarity na nyinyi media muwe solidarity. Mimi nimewapenda sana. I was supposed to be in Nairobi na kina Orengo. Kenya the fighter wa multiparty wamebaki watu karibu watatu tu. Mimi, James Bob Aggrey Orengo na Profesa Anyang' Nyong'o. Waliobaki ni marehemu, Mungu awarahamu.
Nachukua mapumziko ya dakika 2 kupisha wadhamini wetu. Kumbuka hii leo ni mjadala ambao unahusisha siasa za upinzani. Ni nani ambaye wanapania kusimama naye kama mgombea mkuu katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, miongoni mwa siasa zingine, tukizungumza na Justin Bedan Muturi ambaye alikuwa spika wa bunge la kitaifa, pia mwanasheria mkuu na pia kinara wa chama cha DP. Usicheze mbali.
Kutumia links za kukwama, cheki free rewards ni hatari.
Bro, ulikuwa unatumia wrong link na wrong info. Unahitaji info sahihi na link sahihi.
Ni time ya info sahihi. IEBC Continuous Voter Registration iko live. Mistari ndefu Z, hakuna cha wrong links.
Main character energy unlocked. Right information, right direction. My vote is my ultimate choice.
Jisajili leo katika ofisi ya eneo bunge, kituo cha huduma au Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Kuwa change, kura yako ndio future yetu sote.
10 creators, 10 teams, one stadium, one winner. This is Creator Cup 2026, a full day experience bringing together football, entertainment, games, and pure fun. Watch your favorite creators step onto the pitch, battle it out, and entertain like never before. It all goes down on Saturday, 11th July, 2026. Bring your friends, bring your energy, and be part of the movement. Tickets are now available on M-Tickets. Don't miss it.
Steam Energy Drink. Cool, refreshing taste. Recharges your body and mind. Energy to help you keep going. Celebrate with Kenya's favorite energy drink. Now available at your nearest shop. Get yours today. Power up. Game on.
Last Expense Insurance. Did you know that you can purchase a last expense insurance for you and your loved ones? Consider purchasing this insurance policy to avoid unnecessary stress and fundraising when you lose a loved one. The policy covers funeral-related expenses, thus easing the burden of losing a loved one. Now you know. Read and understand the terms and conditions of your policy. This message is brought to you by the Insurance Regulatory Authority, IRA. IRA, Bima Bora kwa Taifa.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, katika juhudi za kuhakikisha usalama umeimarishwa nchini katika maadhimisho ya siku ya Sabasaba, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja alizuru maeneo tofauti humu nchini. Kanja pamoja na naibu wake Gilbert Masengeli walizuru maeneo ya Muthurwa kaunti ya Nairobi, Githurai 45 katika kaunti ya Kiambu, na katika maeneo hayo mawili viongozi hao katika idara ya usalama walitangamana na raia na maafisa wa polisi. Hayo yakijiri, kamanda wa polisi eneo la Nairobi Issa Mohamed amesisitiza kuwa hakuna aliyefariki na kuwa raia wanapaswa kufuata sheria wanapotakikana kuandamana.
But our intention is not to harm or to inflict any problem to the community. We're here to support the community, and it is win-win for the community. Sisi wote tumefaulu, wananchi wamefaulu, sisi tumefaulu, na hatuna haja ya kuumiza mtu yoyote, ya kuumiza mwananchi yote, lakini tufuate sheria.
Namna Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ametakiwa kujiwasilisha mahakamani kwa kukosa kutii amri ya mahakama kuhusu haki za waathiriwa wa maandamano ya vurugu yaliyoshuhudiwa katika jiji la Kisumu mwaka 2023. Jaji Alfred Mabeya alitoa mwelekeo huo ama maelekezo hayo baada ya kugundua kwamba Kanja alikiuka hitaji la mahakama la kumtaka aweke mikakati ya namna ambavyo polisi watashughulikia maandamano.
Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amejipata matatani baada ya kukosa kufuata hitaji ya mahakama la kumtaka aainishe jinsi ya kuendesha maandamano ili kuzuia polisi kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano siku 90 baadaye. Amri hiyo ya mahakama ilikuwa imetolewa mwezi Machi mwaka huu. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, huduma ya polisi NPS pamoja na mwanasheria mkuu walitakiwa kuendesha shughuli hiyo chini ya siku 90 ambayo ni miezi mitatu. Amri ya mahakama ambayo ilitolewa mwezi Machi ilitokana na maombi yaliyowasilishwa mahakamani mwaka 2024 na waathiriwa wa maandamano pamoja na walionusurika katika maandamano ya mwaka 2023 katika mji wa Kisumu. Waandamanaji walitaka haki baada ya kujeruhiwa na maafisa wa polisi.
We shall continue to pursue compliance to the letter of the judgment that was issued by the court. We are concerned that there are attempts to silence many victims of police brutality with reparations. But we want, and we have the voice of the petitioners, who want action, cogent action taken for the harm that befell them.
And accountability means that there has to be justice that is done. Somebody must be answerable for what happens to the petitioners behind us. So we ask that investigations must not only be done, but seem to be done.
Jaji Mabeya amesema kwamba uamuzi wa sasa wa mahakama umechangiwa na kusikilizwa kwa maombi yaliyowasilishwa kotini na waathiriwa. Mahakama pia imeamrisha mamlaka ya kuangazia utendakazi wa polisi IPOA kukamilisha uchunguzi. Kulingana na Jaji Mabeya, kukosekana kwa sheria mwafaka ya kuwasaidia polisi ni kuwaweka katika hali isiyoeleweka. Chama cha mawakili LSK jiji la Kisumu, International Justice Mission pamoja na shirika la Amnesty International wamesema kwamba watapitia hati kiapo hizo kabla ya kutoa majibu hitajika. Kesi hii itasikilizwa tena tarehe 21 mwezi Julai mwaka huu. Paul Kirobi, TV47.
Kazi safi Paul Kirobi. Na watu 6 wamethibitishwa kufariki papo hapo katika ajali usiku wa kuamkia leo iliyohusisha basi la abiria la Tahmeed na malori mawili ya mizigo katika eneo la Kapiti, barabara kuu ya Nairobi Mombasa, kaunti ya Machakos. Quinto Wafula anaarifu zaidi.
Kulingana na OCPD wa Kalama Patrick Gathira, ajali hiyo iliyotokea saa 7 usiku ilihusisha gari la usafiri la Tahmeed lililokuwa likielekea Mombasa likigongana ana kwa ana na lori lililokuwa likielekea upande wa Nairobi.
There was overtaking by one of the lorry. So as a result, there was head-on collision.
Watu 6 wakiwemo madereva wa basi na lori waliaga dunia papo hapo, huku watu wengine 41 wakipelekwa hospitalini Machakos Level 5.
It was so serious that on the spot we had 6 People who died.
Na daktari ametuhakikisha wenye wamepokewa hapa hakuna mwenye amepoteza uhai na wanaendelea kuwashughulikia. Tuko na madaktari wa kutosha.
Wenyeji wa eneo hili wanadai kuwa wembamba wa barabara ya Mombasa katika eneo hilo ndiyo chanzo cha maafa mengi, wakisisitiza kuwa upanuzi wa barabara hii na uwajibikaji wa madereva utakuwa kinga kamili.
Hii stretch ya kutoka Daystar kwenda Konza tumekuwa na maajali mingi sana, karibu kila siku tunapata ajali hapo. Nataka madereva waendelee kuwa waangalifu, na pia naomba serikali iangalie ni nini inaweza fanyika kwa hiyo stretch, either tuweke dual carriage ama itakuwa namna gani, manake mara mingi zile maajali tunapata pale ni za head on collision.
When you are overtaking, be very careful. You can look at the distance and you see whether you will be able to make it. If not, just take your time.
Katika barabara hii hii ya Mombasa, watu wawili wameaga dunia papo hapo hivi leo mchana baada ya kuhusika katika ajali kati ya gari la abiria na lori eneo la Salama Kilome. Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Sultan Hamud. Quinto Wafula, TV47.
Namna serikali ya kitaifa kupitia chama tawala cha UDA imezidi kuzuru eneo bunge la Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua ambapo imetangaza kutekeleza na jumla ya miradi 36. Haya yanajiri wakati ambapo uchaguzi mdogo wa eneo hilo unazidi kunukia. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno amezamia taarifa hii.
Zikiwa zimesalia siku 9 kabla ya eneo bunge la Ol Kalou kuelekea katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mdogo utakaofanyika tarehe 16 mwezi wa Julai mwaka 2026, maafisa wakuu serikalini wamezidi kufika katika eneo hilo kwa mpigo, wakitoa mapochopocho na zawadi chungu nzima kwa wakazi. Hii leo katibu wa uchumi wa baharini Betsy Nyagi alifika Ol Kalou na kutoa boti mbili zitakazosaidia wavuvi katika bwawa la ekari 100 la Gwakiongo, eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua.
Tumepata fingerlings mingi na tulikuwa tunasumbuka.
Maisha yetu tena itakuwa sasa iko tayari kwa sababu tumekuwa mpaka na life jacket na tumeshukuru sana.
Hapo mbeleni tulikuwa na changamoto kwa sababu tumekuwa na boti ambayo imekuwa ikitusumbua, inakunywa maji, na tumekuwa na changamoto hatujakuwa na life jacket.
Haya yakijiri, mbunge wa Nakuru East David Gikaria ameshutumiwa vikali na wakazi wa Mirangine, kaunti ya Nyandarua, waliodai kuwa alikuwa anaomba apewe vitambulisho kabla ya kuwapatia pesa. Wakazi hao walioonekana kughadhabishwa na hatua hiyo wameitaja kuwa kinyume na maadili na njama fiche ya kuiba kura kwa chama tawala cha UDA katika uchaguzi mdogo za Ol Kalou. Vile vile familia 20,000 katika eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, wamepokea gesi za nishati safi kwa shilingi 1,500 pekee, ikiwa upungufu kutoka bei ya kawaida ya shilingi 5,500. Gesi hizo zilisambazwa na katibu wa mafuta Kello Harsama na mwenzake wa nishati Alex Wachira, waliowaahidi wakazi hao kuwa mradi huo pamoja na mradi wa umeme utaendelea hata baada ya uchaguzi mdogo, huku wakipinga vikali madai ya viongozi wa chama cha DCP wanaosema kuwa miradi hii inapania kuwashawishi wakazi kupigia mgombea wa UDA kura.
Unajua kuna watu wako na propaganda mbaya sana. Wanasema oh, Wachira ameleta vikingi. Hakuna ni vikingi, hiyo ni mwanzo wa project. Ukiona project imeanzishiwa vikingi, unajua inajengwa mpaka mwisho.
Na si hayo tu, serikali ya kitaifa pia imetangaza mradi wa kukarabati barabara za kilomita 400 katika kaunti ya Nyandarua zitakazogharimu shilingi bilioni 25. Uchaguzi mdogo wa Ol Kalou unatarajiwa kuweka chama tawala cha UDA na chama pinzani cha DCP katika mizani kubaini ni chama kipi kinachorindima katika Mlima Kenya. Uchaguzi huu mdogo unajiri baada ya kifo cha mbunge David Kiaraho aliyeaga tarehe 29 mwezi wa Machi, na mazishi yake yalihudhuriwa na Rais William Ruto pamoja na aliyekuwa naibu wa Rais Rigathi Gachagua, ambapo walitumia jukwaa moja kwa mara ya kwanza baada ya kutengana kisiasa.
Katika uchaguzi huu mdogo, bendera ya chama cha UDA itapeperushwa na Samuel Nyaga, huku chama cha DCP kikiwasilishwa na Sami Kamau. Elizabeth Atieno, TV47.
Kazi safi Elizabeth Atieno. Wajua Millie Odhiambo niliona ameandika masaa 4 yaliyopita, akasema now some Kenyans are wishing us death so that we get development. Sawa tu, Mungu anawaona. Ni baadhi ya yale ambayo yanahusiana na taarifa hiyo. Lakini shule ya St. Teresa kaunti ya Nyeri imezindua rasmi kitalu cha miti cha Hug the Earth, mradi ulioandaliwa kuimarisha uhifadhi wa mazingira huku ukiwakuza wanafunzi wenye ufahamu kuhusu mabadiliko hewa. Hafla hiyo imetambua shujaa wa mazingira Truphena Muthoni kwa kuwahamasisha wengine kuhifadhi mazingira kupitia mafanikio yake ya kuingia katika kitabu cha kumbukumbu za dunia cha Guinness, huku viongozi wa shule wakiahidi kutumia kitalu hicho kama darasa hai itakayowezesha wanafunzi kuwa mabalozi wa kuhudumu katika masuala ya mazingira. Uzinduzi huo ulihudhuriwa na viongozi kutoka sekta ya elimu, serikali, huhisani wa mashirika ya kiraia akiwemo Huldah Momanyi Hiltsley ambaye ni seneta wa jimbo la Minnesota nchini Marekani, Daniel Juma Omondi kutoka Global Peace Foundation pamoja na wawakilishi wengine.
This right here survives in Minnesota.
We really, really appreciate that apart from getting the 100,000 tree nursery, we are also continuing the journey of awareness of destruction of our environment and climate change.
When that tree nursery is also going to support the school's need, probably when the tree seedlings are sold, part of the money goes back to the school where students can get some support in their education.
When you are true to who you are and you stay in your lane, you even find the energy and the courage to keep going. Me, when I'm set on something, you can't move my mind out of it. I can see it clearly. I can shift and be flexible, right? But the core goal, I stick with it. Stick to your objectives and goals.
We want to assure the governor that we will continue this collaboration, whatever we do with this school, if there's anything that needs to be done, I think we, together with the stakeholders who are here, if it means fundraising together with our sister here in America, we need to raise resources so that we are able to support not just this school, but the schools that deserve it in this region.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amesema kwamba serikali ina mipango ya kujenga viwanja 31 kote nchini. Kindiki alizungumza alipokagua uwanja wa Talanta wenye uwezo wa kuhimili watu 60,000 huko Kenya ikijitayarisha kuwa mwenyeji wa mashindano ya AFCON ya mwaka 2027.
Ndio tunasema Rais Ruto ametusaidia sana kwa sababu ni kupitia kwa serikali hii ambapo tumefufua mambo ya kujenga, mambo ya spoti, mambo ya talanta za vijana, kwa sababu hii Talanta Stadium iko karibu kuisha, lakini mnajua ya kwamba bado tunarekebisha ile Kasarani, tumeirekebisha, tunaendelea kuiboresha ile Nyayo Stadium vile vile tunaweka canopy, na katika taifa letu la Kenya tuko na stadium zingine 31.
Viwanjani ni kwamba rais wa shirikisho la soka nchini Hussein Mohamed leo aliongoza wajumbe wa FKF katika mkutano wa baraza la magavana ambapo viongozi hao walijadili namna ya kuimarisha ushirikiano kati ya serikali za kaunti na matawi ya FKF humu nchini. Majadiliano hayo yalilenga kubuni ushirikisho utakaoharakisha maendeleo ya soka la msingi kupitia ukuaji wa vipaji, kuboreshwa kwa miundombinu ya soka na kupanua nafasi za wachezaji chipukizi kote nchini. Ushirikiano huo unalenga kuwezesha matawi ya FKF kushirikiana karibu na serikali za kaunti.
This is the biggest sport in the world.
And also the biggest sport in Kenya. And we need to now make deliberate investment in building and growing this sport. His Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, over the last couple of years, has shown intent in supporting sports by building and the construction of the requisite infrastructure across the country. We have almost 30 facilities now that are under construction in this country, and that takes care of the hardware issue. After that, we need, as FKF, together with the county governments, to build on the software, and that is the leagues and competitions that we intend to work on together to ensure that we commercialize football in a sustainable manner.
We all work together from the grassroots, and the counties are a very important cog in the wheel of administration in this country. There's nothing you can do in this country without counties. Usidanganywe. Because sisi ndio tuko huku chini na wananchi. Kwa hivyo tukifanya pamoja sisi na national government na FKF na private sector. Na kuna private sector ambayo inaweka pesa kwa sports. Unavyojua kama tuseme hii mambo ya Chapa Dimba inakuwa supported na Safaricom. So we all need to work together, and we believe what we are doing will help, right? Together with what everyone else will be doing.
Bila shaka kufikia hapo nakamilisha awamu hii ya Upeo wa TV47. Dakika 2 zijazo nitakuwa nikirejea hapa na mjadala ambao nilikuahidi kuanzia sasa mpaka saa 2:30 kuhusiana na siasa za upinzani. Ni nani ambaye atapeperusha bendera ya upinzani, miongoni mwa mengine ambayo tutakuwa tukizungumza moja kwa moja na kinara wa DP ambaye pia alikuwa mwanasheria mkuu afahamika kama Justin Muturi. Usicheze mbali na swali lako linakubalika.